Na mtazamaji, tukiachana na hilo ni kwamba hatimaye wakazi wa Gatuanyaga katika kaunti ndogo ya Thika Mashariki, kaunti ya Kiambu wamepata barabara ya kwanza ya lami tangu Kenya kupata uhuru mwaka 1963. Ujenzi wa barabara hiyo yenye urefu wa kilomita 24 inayopita Muguga, Githima na Monyo na kuungana tena na barabara kuu ya Thika Garissa ulisimama mnamo Agosti mwaka 2021 baada ya mkandarasi kugoma alipocheleweshewa malipo. Mbunge wa Thika mjini Alice Ng'ang'a amesema ukosefu wa fedha ulikuwa changamoto wakati wa ujenzi wa miundo misingi na hii kufikia sasa wamefaulu kuunda lami ya kilomita 4 pekee. Furaha ya wakazi ilidhihirika wakibaini kuwa barabara hii itaboresha ufikiaji wa huduma, lakini wanaomba ujenzi ukamilike.
Na tumefurahia sana kuona barabara yetu imetengenezwa. Tumeishi kulia sana hii barabara itengenezwe. Watu wamekosa pesa juu ya hii barabara, magari kuharibika, pikipiki.
Tungetaka iendelee itokee Thika na ishikane na ile ingine inasemekana inatoka upande wa Juja, na itarahisisha safari yetu ya kwenda Nairobi na kutoa traffic kubwa sana ya barabara ya Thika.
Wale ambao wanatoka Muguga mpaka Gurae, at least hapo barabara imefika hapo. Wale wako Monyo, tuko kwa njia twaja. Nikipata pesa tutarudi mashinani, na nimefurahia sana.